Ngapi? Tuongee dakika ngapi?
Kwa majina naitwa Oriati B, na mimi nataka kusema hivi ya kwamba kama we ni Mkenya na una oppose Raila Amolo Odinga mambo yake ya AU, better usafirishwe Uganda, better usafirishwe hata France, kwa sababu ni aibu sana unakuja hapa eti Raila Amolo Odinga aanguke AU arudi Kenya umrudishe Bondo.
Utashika? Utashika?
Raila sio guka ya mtu bana, watu heshimiane. Kama ni lazima uongee jina ya, kama ni lazima utaje jina Raila, taja hata ya guka yako.
Kwani Raila ni nani?
Unasikia? Raila Amolo Odinga amesaidia hii nchi na ametoa hii nchi mahali pabaya.
Akaweka wapi?
So Raila Amolo, hata kama kuna mtu alimtuma, tumheshimu bwana, tumheshimu kabisa. Na mimi naombea Raila Amolo Odinga apite bidi yake ya AU.
Omosh kwani amehama? Omosh kwani amehama?
It's only a fool person will come here opposing Raila Amolo Odinga. Kama hujui mahali Raila Amolo Odinga ametoa Kenya, na we mwenyewe mwenye hata mafi yako haijafika Kisumu, unaanza kutusi kuongea vibaya kwa sababu ya Raila. Juu ya nini? So mimi nasema hivi, hata ule mtu wa Djibouti, mimi naomba Raila Amolo Odinga, naomba hata kama upepo ikuje tu imnyonge iende na yeye, Raila achukue hii kiti. Tunaomba Raila apate hii kiti bwana. Hii sio kiti kidogo. Na hata kama munasema hivyo, Raila akianguka arudi upambane na Ruto bado. Raila hatawahi retire kwa politics ya Kenya when Raila Amolo Odinga is still alive. Na baba, sisi tunakuombea upite. Tunakuombea na William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga akianguka, fanya kila kitu Raila Amolo Odinga apite seat yake ya AU. Usa hata Mudavadi, usa hata Rigathi Gachagua, Raila Amolo Odinga apite.
Wote wako. Yeah. Asante sana member. Oh, nimesikia member mwenye kwa fulani anasema vizuri raundi tuombe Mungu. Honorable Raila Amolo Odinga apate kiti ya AU. Swali yangu kwako. Raila Amolo Odinga amesimama mara ngapi?
Mara tano.
Mungu ako kwako. Ama ile Mungu, yani ile Mungu ya AU na Mungu ya Kenya ni Mungu mbili tofauti.
So nikuulize Omos.
Hiyo ndio member.
Okay, mi nataka kusema hivi. Hata mwanzilishi wa kitu imaanishi ati yeye ndiye atamaliza hiyo kitu.
Nishikie hapa.
Na hata kama Mungu anaweza kuwa this time round kwa Raila Amolo Odinga. Mungu anaweza fufuka kwa Raila Amolo Odinga.
Maybe atongareni.
Kwani Omos sasa unapinga Raila?
Wewe ongea kuhusu nini yako.
Sasa unapinga Raila Amolo Odinga tena.
Ongea mambo yako.
Wewe kiwewe.
Mosa uko mada.
So, mimi naomba Raila Amolo Odinga apite. Na mtu yeyote anapopose Raila Amolo Odinga asipite. Raila Amolo Odinga ukianguka yeye kuja udili na huyo mtu. Sisi tunaomba Raila apite bwana. At least atuokoe. We don't want to be slaves in our own country. We will not allow. Na nikienda kwa mada ingine, hiyo mada ya watu ya ODM saa hii kupraise William Ruto kama Mungu, kuomba William Ruto kama Mungu. Wakina Sanjo walikuwa wanasema eti William Samoei Ruto ako na mkono chafu, mkono ya damu, lakini saa hii wamesahau hizo vitu zote walikuwa wanasema. Saa hii wameequal, wanasema William Samoei Ruto ni mweupe kama pamba. Bwana, nyinyi ni wasaliti na nyinyi mtaenda nyumbani wote. Gladys Wanga, Opiyo Wandayi, John Mbadi au watu wengine wakina Junet, munaenda nyumbani na hizo takataka zote. Tunataka kuliberate our country. We don't want to sit in a country that we are dealing with talkless people. Politicians who are not caring about our life, they are caring about their stomachs. Munaenda nyumbani wakina Hassan Joho, munaenda nyumbani. Mulikuwa munaongea huko eti mkiwa kwa opposition munapiga sana Ruto. Mukishaingia ndani mumesahau wananchi. Unaenda nyumbani. Joho, unaenda nyumbani. Mbadi, Gladys Wanga, Millie Odhiambo, wote Junet, munaenda nyumbani. Amu sisi tutasimama na Kalonzo, huu mmedharau. Tutasimama na huu Kalonzo. Si Wanga ni ameingia pia kwa mguu ya William Samoei Ruto. So sisi tutasimama na Kalonzo Musyoka 2027 na atapeleka huyu mtu nyumbani asubuhi na mapema. Asante sana.